Awaondolee dhiki zao. Kila wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni na mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mara hii mwaka jana tulikuwa na surati Yusuf, hatukuweza kuimaliza, lakini tukaimaliza baada ya Ramadhani, alhamdulillah. Mara hii tumechagua Suratul Ahzab. Suratul Ahzab, kuna wengi wawapenda, ukianza kuambia bwana tumalizie ndani ya Ramadhani itakuwa nkuipiga nteu. Unajua kupiga nteu? Kuna zitu zingine kwa motoni zipate ule moto tu wetewe, uambie mai mai. Chai pia huwetewa chai mai mai, hata hayachemka vizuri ile nkupiga nteu. Taka kitu kichemke mpaka kuna supu, kuna na mai ya supu. Mai ya supu ni yale yaliyotangamanishwa na nyama kaekwa motoni tu, lakini supu ni lile lilochemshiwa likachemka, manake ukinwa ikakuingia wewe mwenyewe ukasema ah, imechemka kisawasawa. Sasa ni afadhali tufasiri aya tatu, lakini wewe ukiambiwa ni sikufasiri, ni maelezo. Hata mimi katika ile heading nimeandika maelezo katika Suratul Ahzab, maana kuifasiri Qur'ani hatuna uwezo huo, lakini inshallah biidhnillah tutapeana yale maelezo ambayo kwamba tutaweza kuelezana katika Suratul Ahzab. Kwa nini tukachagua Suratul Ahzab? Suratul Ahzab ni kama sura nyingine, hakuna sura isokuwa na maelezo mapana, hakuna sura isokuwa na maelezo makubwa. Pengine kwa mtazamo tuweza kuona inna a'tainaka al-kauthar, lakini waweza ukapata wenye kukuelezea hiyo inna a'tainaka al-kauthar Ramadhani nzima. Ataeleza vipi? Ataeleza kwa ilmu alomfungulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja wengine huwapa elimu ambao kwamba yani hazina mfano. Sayyidina Ali bin Abi Talib alikisema, lau shitu, lau mimi nataka basi naweza kuandika tafsiri ya bismillahi ikabebeshwa ngamia alfu. Tafsiri tu ya bismillahir rahmanir rahim, ngamia alfu wakabebeshwa yale magombo ambayo kwamba yana maelezo ya bismillahir rahmani rahim. Na hiyo kwa sosoma huona itakuwaje bwana, bismillah si ile ile ufasiri wa chuoni. Bismillah inaanza kuandiliza kusoma kitabu hichi kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani, Arrahimu, mwenye kurehemu wema. Kuna tafsiri nyingine sio kwa hiyo. Hii yaitwa tafsir sathi, tafsiri ya yuyutu, yani kama kule kupiga burashi, kuna kupiga burashi na rangi. Sasa kile kupiga rangi utapiga koti ya kwanza, piga koti ya pili, mpaka uione ile rangi imenwea sasa pale mahala. Sasa hii inaitwa tafsir sathi. Lakini sasa ukienda dika, kwa nini kaanza kwa bismillah, kaanza kwa be? Kwa nini akakusudia ism? Kwa nini akasema lafdhul jalala bismillah? Hii maana marefu. Sasa sisi tukachagua Suratul Ahzab kwa hali ya wadhi ambao kwamba tuko hivi sasa, ni kama wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tutakavyokuja kuelezea mbeleni an ghazwatil Ahzab. Hii sura ndani yake kuna vita vimeelezewa vaitwa ghazwatil Ahzab au ghazwatul Ahzab, vita va mkusanyiko wa watu tofauti tofauti. Lengo ilikuwa ni istisal, ni kuimaliza Madina. Kwa hiyo waqi tulionao sasa, Waislamu twapigwa vita vya kumalizwa, ile piga ua. Lakini pengine mtu ambaye kwamba hajui, nenda kazini, enda nikaswali, vita gani? Mimi nina vita vipi anipiga? Nani anipiga vita?
Naenda kazini vizuri, na swali vizuri, nafunga vizuri. Je, kuna vita ambao kwamba mimi napigwa? Viko vita ambavyo kwamba sisi twapigwa min haithu nadri au min haithu la nadri. Tukiwa twajua, tujue kwamba kuna vita sisi twapigwa kama Waislamu na hatuna tatizo lolote. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje? Wama naqamu illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Tatizo ni lipi? An yu'minu billahi al-aziz. Kwa nini muwe Waislamu? Kwa nini muwe sawa? Kwa nini munyoke kwenye njia itakao Mungu? Lazima twende atakavyo shetani. Shetani alitukua ahadi, hawezi lala, hawezi pumzika, na mlengwa na atakayao na shetani mimi na wewe. Shetani hataki magari, shetani hataki majumba, hata kuyapoteza magari, lakini mimi na wewe. Hana haja ya ng'ombe. Ni mimi na wewe. Sasa shetani kila leo sisi tuna mifano mizuri, kuna simu. Kila baada ya muda kuna update. Kile umepewa, ukiweka new update hii, ukiweka version hii, sijui ukiweka software hii, hata ile mandhari yake itakuletea design mpya. Sasa ukiingia utaona profile imekuwa mpya, sijui nini imekuwa mpya, gallery imekuwa mpya, sijui nini imekuwa mpya. Yaani zitu zimekuwa sampuli sampuli. Na shetani naye ana software mpya ya namna kupoteza watu. Hivi leo wewe babu yako akifufuliwa leo, ukimwambia babu kuna janga la LGBTQ hilo, ha? Janga gani hilo? Hawezi amani kiskrini kama hiki. Sasa atashangaa, yani mambo yamefika hapo. Kaambia basi mambo hayajafika hapo, yako zaidi hivi. Wamekaa kufikiria, mtu akitaka kuoa jibu awe mke wake njibu au mume wake njibu, yalla tutafanya na sherehe huru. La haula wala quwwata illa. Sasa kila tukikaa shetani your update system. Sasa vipi tutaweza kujikinga na zitimbi zake? Vipi mwanzo mpaka tujue kwa hichi ni kitimbi. Wajua huwezi kukimbia shimo ikiwa hulijui hili ni shimo. Chati ujue hapa mahala kuna shimo ndio usigonge gari yako. Lakini ukiwa hujui wewe, kama barabara za kwetu kumenyesha mvua, wewe una kote kuna mai, kumbe kwingine shimo, kumbe hapa shimo, utalani, lakini ndio ushaligonga. Lakini ungejua bwana, taratibu, usione maji au maji kwamba yako juu ya lami, mengine yako ndani ya nini, mshimo, mwingine mkisima humo, kuna visima humo. Maana yake barabara nyingine akhi utafikiri bao la komwe. Unajua lile bao la komwe? Hapa tundu, hapa tundu, hapa tundu, hapa tundu. Wewe ukilikimbia huku enda ukalingia kwa huku. Sasa ndio tukaona ni muhimu sana tuizungumze hii ni Surat Al-Ahzab. Kadhalika, kwa kuwa hivi sasa ulimwengu wa sasa kuna masala ya tabani yanaitwa adapting, sio ndio mkuloye ku adapt. Maana yake Kiswahili pia hakuna Kiswahili wafanya mambo hayo. Ku adapt Kiswahili utanena hii? Hakuna Kiswahili. Uliona ile neno hakuna. Wajua kitu ikiwa hakuna, alama kwa kitu hakuna kuwa hakuna jina lake. Alama ya kuwa kitu kuwa hakuna ni kuwa hakuna, hakuwezekani kuwe na jina, hakuna kitu. Sawa? Ha? Kuasili. Basi Waswahili nyinyi kwenu hufanya. Amenena kuasili, kuasili hata mimi asili. Kuasili kusikilia. Hichi kitu hakiulikani, yani mtu anene huyu ni mwanangu, nimemfanya mwanangu, huyu mwanangu wa kumuyea. Si ndio? Kiswahili utanena mimi huyu babangu wa kuniea, huyu mamangu wa kuniea. Kiamu maana yake Kimombasa utanena kunilea. Wewe ukiona ye we gizalamu tu. Usije kwingine mai ukanena mali tofauti maji, kwingine tia jimu, yua tia jimu, na kwingine tia lamu. Ni hapo hapo tu pawili utofautisha. Kiswahili hakuna mtu atamwarifisha mtoto aseme huyu si mtoto wangu lakini nimemfanya mtoto wangu, sasa nishakuwa ni mtoto wangu. Atanena nimemfanya mtoto wangu kwa kumlea. Lakini tabani ni ilikuwa khalas, Kuadapt ilikuwa ni kwamba wewe ukimtukua mtoto wasema hadha minni wa ana minhu arithuhu wa yarithuni, huyu ni mimi na mimi ni yeye, yuanirithi na mimi namrithi. Hii ndio ikiitwa atabani. Adapt, mtaitaje kizungu? Adopt. Haya, umeona? Ku adopt, sio ku adopt. Tumefahamu haya masala. Kadhalika ndani ya Surat Al-Ahzab Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aja tueleza sisi tunaoishi ambaye twamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, usifike kwenye steji ukajiona wewe ni mwema sana, huwezi kusumbuliwa na familia yako nyumbani. Usifike ukasema salala, hawa wanawake mimi niwafanye nini? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam walimtia pressure. Tuko hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wewe utakuwa mzuri zaidi ya Mtume? Utakuwa hodari kwenda na wake zako zaidi ya Mtume? Ha. Lakini tuelewe kwamba saa nyingine zile pressure za wanawake ndio ukamilifu kwa wao. Yaani ulipate jike liketizie tu kama lioko ICU, halipendezi. Shati likuchangamsha changamsha saa nyingine. Huyafanya lolote, lakini tu akutie pressure ndio kutimia kwa mwanamke. Yaani wewe umeitahidi ukaya mapema, pia itakuwa mume wangu unani au umekuya mapema yote haya? Yaani mimi kichelewa mbala, pia mmekuya mapema pia ndio raha na utamu wa ule mwanamke. Wajua kuna mambo mengine upungufu wa kitu ndio kukamilika kwa kile kitu. Lau wallahi wewe ukaoa mwanamke, ule mwanamke mai ya mtungi baridi, hakuulizi chochote, kila kitu, wallahi utanena mimi adawa hapa nimepewa zezeta. Tupate mtu zingine akufanya nini? Changamshe changamshe namna hii. Ndio utapata ladha. Zile chakula zingine shatuzitia pilipili ukikila ndio utasikia raha sasa. Hii ni wewe upate kitu tandika ulale. Mwanamke upi tena huyo? Hayakamilika. Mwanamke shati katiti awe changaram changaram namna hii. Sasa tumeelezewa wadhi wa Mtume katika Surat Al-Ahzab sallallahu alayhi wa alihi wasallam na vipi alikaa na wake zake, ili na sisi tujue hata ukafanya vipi. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia istausu bin nisai khaira fa innahunna khuliqna min dhil'in. Unaona, ndio akatuelezea Surat Al-Ahzab. Ndani yake tumeelezewa masala ya wanawake wanaoachwa kabla ya kuingiliwa. Pengine mtu aweza kumuoa mwanamke, na haya yalikuweko sana wakati wetu, wakati wa zamani, wazazi wetu. Manake zamani ulikuwa sangine ukiambiwa tu nani? Ha? Nudhar au Siddiq, kesho harusi yako utamuoa binti ya ami yako. Humwisi ana makengeza, humwisi ni tractor, humwisi spring chicken. Yaani wewe wapelekwa tu, ukenda, baba ni huyu, ndio umeshaozeshwa, umeoa, yani tayari umeshafika nyumbani wewe. Hapa hebu nianze wapi? Yaani kila ukipiga fikra upaona ukamwato na mwanamke. Sasa Uislamu kaja ukatuelezea, au kwa mambo ya kisasa yaweza yakatokea, mimi nitaka kupiga picha na huyu, usipige bwana. Lazima huyu first cousin, hata kama second cousin, hakuna kupiga picha na wanaume. Haitowezekana bwana. Ankuja kutoka London kwa ajili ya harusi hii, sisha sipige naye picha. Lakini mwanamume utapiga naye, mimi nitapiga, usipige, ukipiga si mke wangu, shauri yako, mimi nitapiga. Mkatana. Nyinyi mtanena mambo ya kijinga, si ndio? Jana sasa kwambia mambo kwa ajili ya picha tu. Kwa ajili ya picha tu, utapiga hiyo picha na mke wangu eh. Wewe unazimu. Wameatana kwa talaka imepatikana kabla ya kukutana baina ya mume na mke. Suratul Ahzab imekuja kutuelezea nini hukumu yake. Kuna mahari hapo yametoka. Si tu sahali ikiwa kuna mahari yametoka, kuna zawadi zilipeana kabla ya kuoana, na haya ndio hatari siku hizi. Fulani amemchumbia fulani, Watumiana zawadi tu. Yao hii Ramadhani kuna watu watapekeana bembe, kula bembe, si ndio? Atampekea bembe. Ukietewa bembe usione akupenda, maana yake na wewe adilisha begi la Idi. Na bembe kila likiwa la watu 20 na begi lataka la watu 20 na begi huendi kwa Wasomali hapa. Siku hizi begi latakana kutoka Dubai au London baba. Kwani wewe futari umenunulia umeita ziazi za Dubai? Kuitia wazimu tu watu. Wewe utanipikia chakula cha kutoka Kongowea. Ati mimi kuetee begi la kutoka Dubai na mimi nitakuletea hapa hapa la Kongowea. Al-ainu bil-ain wasinu waljuruhu qisas. Umeninunulia zitu Kongowea na mimi nitakwenda kununulia hapo si haba. Lakini la, yeye atakuletea chakula, wewe uwete begi pengine futari 5,000, wewe begi 50,000. Kama liko ile 50,000, hakuna tena, hakuna kitu cha 50,000 siku hizi. Hata wake wakuu hakuna 50,000. Surat Al-Ahzab kadhalika imeonesha namna gani sisi binadamu twatakiwa tuwe na alaka na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kukithiri kumswalia. Surat Al-Ahzab kadhalika yatuonesha ni watu gani twafaa kuwasikiliza na ni watu gani no way, haifai kumsikiliza. Usimsikilize, usitukue ushauri wake, ni hatari ukiwasikiliza. Suratul Ahzab imepewa jina hili la Ahzab kwa maana tofauti tofauti. Kuna Ahzab ambao kwamba almushrikina min Quraish wa man tahazzaba ma'ahum. Ahzab ni pote. Hata sisi zamani kule kwetu amu kulikuwa kuna hizbu. Hizbu ni moja, jamu yake ni Ahzab. Hizbu ni kipote. Hata leo kuna hizbu ile ya Lebanani, Hizbullah. Na haya maina tu watu ite au ipi ya fali. Maana yake nini ukiambiwa Hizbullah utanena ala inna hizballahi humul muflihun. Sasa mtu akikwambia mimi bwana ni Hizbullah, wewe utanena hafai. Mungu mwenyewe amenena ala inna hizballahi humul muflihun, wewe utaambia mtu hafai na yeye ni Hizbullah. Na hii ni moja katika hatari ya kutezea majina. Sijasema Hizbullah, sijasema lolote. Mimi nakwambia tu kuna hatari ya sisi Waislamu kutezea majina ya Kiislamu yakawa alafu yanavyokwenda sivyo, hayendi Kiislamu. Utakuta tuna skuli za Kiislamu lakini miondoko iliyo ndani ya skuli si ya Kiislamu. Ni hatari. Kadhalika utakuta kuna mahitaji mashirika ya kibinadamu, human rights, sio limepewa jina la Kiislamu, lakini yanaofanyika from A to Z yako mbali na Uislamu. Lakini ukiliona jina ni jina la Kiislamu. Hatari kubwa hii. Mwenyezi Mungu atusalimu salama. Na hii Ahzab katika Suratul Ahzab imetajika mara tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu wa iyati al-ahzabu yawaddu law annahum baduna fil a'rabi yasaluna an anbaikum walau kanu fikum ma qatalu illa qalila. Kisha akatutajia tena katika Surat al-Ahzab akatuambia walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima. Kadhalika Surat al-Ahzab yatuonesha alokuwa na imani hababaishwi na matukio. Hatari bwana, hatari akhi, sijui kutakuwa vipi, sijui kutakuwa. Ukimwona mtu hubabaishwa na matukio, jua ana upungufu wa imani. Sisi tumesoma kuna aya kule kwetu amu kuna misikiti mashallah kila siku wata hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah mara saba. Sayyidina Jaafar bin Abi Talib alikinena maneno haya akisema, mimi nashangaa Mtu awe muoga baada ya kusikia neno la Mwenyezi Mungu, alladhina qala lahumun nasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Subhanallah, yani mtu hutajiwa bwana, kuna mapolisi hapo, akakosema ni hata nende ha mtu utajiwa polisi akazengea tia ya kufanya nini? Kuhepa, au sio? Mtu utajiwa majambazi akatafuta tia ya kuifita, ayo kwamba oh, wako hapo majambazi, alhamdulillah, watanende. Ah, alladhina qala lahumun nas, wale ambao kwamba qala lahumun nas, watu walioambia inna nasa qad jama'u lakum, watu wamekusanyika waja kuwapiga nyinyi, fakhshawhum, waogopeni, fazadahum iman. Ah, mtu utishwa aogope au utishwa azidi kuwa shujaa? Yani wewe umemtisha mtu aogope, si ndio? Kama vile namna Khalid bin al-Walid radhiyallahu anhu alipomwambia ule mfalme wa Furs, laqad jitukum biqaumin yuhibbuna al-mauta kama tuhibbuna al-fursa al-khamra, mimi nimekuja na watu wapenda kufa. Umeshasikia watu kupenda kufa? Hela wewe utapigana na vipi na watu wapenda kufa? Wewe wapenda mshahara, yeye apenda kufa. Hapo zita zitakuwa sawa sawa? Yaani yeye ukimuuliza kwa nini wapigana, kwambia kwa sababu unataka kufa. Ah! Mwingine ukimuuliza kwambia ah, nataka sife, nataka niumie kidogo nilipwe na insurance. Sasa waliposikia habari kama ile, wale wakamwambia ah, bana, hatuna haja kupigana, si tuko tayari kufanya sulhu. Tena bwana, angalia cha ajabu, yule aliyotuma kwenda kufanya sulhu akaenda akawakuta watu piga mswaki, akirudi akamwambia bwana, tena wale jamaa mmewaona hutia meno makali hutia meno makali, nafikiri hawaji hata kutua, waja wakufanya nini? Kututafuna. Wakasalimu amri, subhanallah, na kwa ajili ya sunna ya Mtume. Na huku kiongozi awaambia Waislamu, hey, jueni hamtonusuriwa kwa ushujaa wenu, mtanusuriwa kwa kusimamisha sunna ya mtume wenu. Wakaona sunna ni ipi? Kuna sunna gani? Hakuna. Akamwambia kila mmoja ana mswaki, haingieni mkate mswaki. Wakaingia mkate mswaki, wale jamaa akaona kila mmoja piga mswaki. Ah, hawa wayakutula sisi, hawa hawaji hata kupigana na sisi, wataka kututafuna. Sasa Mwenyezi, katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu atuonesha namna gani wenye imani hawababaishwi na matukio na kutokea lolote. Tetemeko la ardhi ataliweka kwenye kipimo cha Mwenyezi Mungu, mabadiliko ya uchumi ataweka kwenye vipimo vya Mwenyezi Mungu, sijui kumetokea nini, ni azma iktisadia, yeye ataweka kwenye kipimo cha Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika somo ambalo kwamba ni muhimu pia twalisoma katika Suratul Ahzab ni wakati tutakapokuja kuelezea Ghazwatul Ahzab, vipi leadership atakiwa awe na watu wake. Tumuone Mtume sallallahu alaihi wasallam yule anaosema fulani, anayekuja akatwambia fulani awapendelea nyinyi, fulani awatakia maslahi nyinyi, ndio mwangalie Mtume. Ni kweli wewe au kusema tu? Ukishakupata yako utanyamaa kinya. Uone kiongozi awa vipi na watu wake, kiongozi vipi atanguliza maslahi ya watu wake kabla maslahi asli. Hana maslahi yake yeye, kiongozi wa hana maslahi yake yeye, maslahi yenu nyinyi, mimi nawatakia nyinyi, mimi sitaki chochote. Na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hatufai sisi Waislamu kumpigania kiongozi yoyote ikiwa hana mwelekeo hunu, na ni makosa, na tutakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu wakati tunaposema mimi kiongozi wangu ni fulani. Ujue hili neno halipitii patupu. Mwenyezi Mungu asemaje? Yauma yud'a kullu unasin biimamihim, siku kila mmoja ataitwa kwa kiongozi wako. Pale unaposema mimi kiongozi wangu fulani, mimi kiongozi wangu, jua utakuja kuitwa kwa jina kwamba hey, haya fulani simama, haya. Na wale ambao kwamba huyo alikuwa ni kiongozi wao, mimi si mimi. Ulisema wewe, ulisema imamu wako ni huyo. Basi sasa kila mmoja ataitwa, ni wewe mwenyewe wajichagulia. Waislamu tumekuwa yani kama hatuna uswa, hatuna kudwa, na Mwenyezi Mungu alishatwambia katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi Sasa ustadhi, wewe maana yake utambia tusiwe na viongozi wa siasa? La, sijakwambia usiwe na kiongozi wa siasa, lakini nakwambia ukimchagua kiongozi wa siasa mchague, ujue wamchagua kwa kipimo gani. Wa ila usifanye kiongozi wako wa siasa ndio mtawaliwa wako katika maisha yako ya akhera. Huyu mwangalie kwa mtazamo wa kidunia tu, lakini akhera yako angalia wewe, ndio muhimu wako wewe. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhera wewe, mtu asikupeleke kiwa anavyokupeleka kwa akhera yako hakuna maslahi, hufai kufuata mtu kama huyo. Sasa mtu amemwambia ingiani garini twende, nenda kulirusha pale Likoni feri, utapanda gari hilo? Na wewe mwiwa udereva mzuri, dereva hodari, umepata namba 1 katika mashindano ya kupeleka magari, lakini akamwambia bwana panda yo, twenda kuijirusha pale Mama Ngina, utapanda gari lake? Na ndio wengi sisi tuwafuatao henda wakafanya namna hiyo. Wengine angalau ya musallim sallim henda gari likazima leo yenyewe, lakini wengine wakitahamaka wataka kuiokoa yawa mmefunga na mikanda, mko ndani ya mai na kowea huyui. Haya. Kwa hiyo tuwe ni makini. Surat Al-Ahzab yatuonesha kiongozi atakiwa awe namna gani. Kadhalika Surat Al-Ahzab yatuonesha hakikatul ya mambo. Mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu kisawasawa lan yakhib, hapotei. Wakafaa billahi wakila, yatosha kwa Mwenyezi Mungu ndo wafaa kumtegemezea mambo yako yote. Wale mawakili sio ile kesi utampa yeye ule wakili, kisha utamwambia wewe utajua namna ya kufanya nini. Mtu anapo manini, mimi upenda nikizungumza nipate mtu anijibu nijue kwamba mko active. Hii kwanza hiyo chombo henda mrama namna hii. Amkula daku. Kula ndizi usiku, fanya bidii usikose kula ndizi. Ndizi nzuri, ndizi huzuia. Ndizi katika faida zake ina tabia ya kuzuia kila kile ulokizoea. Umezoea kuvuta sigara, ndizi itakufanya usitamani. Umezoea kunywa maji, ndizi itakufanya usitamani kunywa maji. Umezoea kula tumbaku, ndizi itakufanya usitamani. Umezoea kula tambuu. Yani ndizi katika mwili wa mwanadamu ina tabia kwenda kuzuia kinyume kile ulichokizoea. Sasa usiku wakati wa daku fanya bidii usikose ndizi. Utajiona uko noma leo. Husikii kiu, husikii hamu. Hata ukaketi na huku vuta sigara, huku vuta bangi, huyu la mongokaa nyuma yako la marungi, wewe hata habari huna. Alhamdulillah. Tulikuwa kuzungumzia kitu gani? Wakili. Wakati unapompa wakili kesi yako, maana yake yamaanisha nini? Kwamba wewe ndio utakao kuendeleza kila kitu mpaka mwisho wake, si ndio? Sasa sisi tunasema wakafaa billahi wakila, Mwenyezi Mungu afaa kukusimamia kila jambo. Lakini kweli mbona ukiwa umemwatia Mungu lakini bado unataka kujulia vipi kweli, vipi kweli? Wewe umeshamwatia yeye. Kama umemwatia wakili, mbona hufuatilii kila saa ukampigia simu? Hata ule wakili atakwambia, "Eh bosi, kama hutaki kesi yako chukua mwenyewe, kama unaamini kesi yako." Lakini sisi ndo mwatia Mwenyezi Mungu na bado hatuamini, kama twajaribu. Nakumbuka juzi kuna mtu alinipigia simu akanambia, ustadh, ni nini maana ya kumwambia mtu nimekuatia Mwenyezi Mungu? Maana yake ni kwamba usilalamike tena wala usishtakie tena. Ukishakumwachia Mungu, maana yake ya Rab, mimi simshtakii tena mtu. Na hapa kuna masala mawili sisi tukosea. Ya kwanza, hatari kwa yule ambaye anaambiwa nimekuachia Mungu, au ya wewe umwambia mtu umemwachia Mungu, jua ni kweli lile jambo ni yeye amekukosea, isikuwa ni wewe umemkosea ukamwachia Mungu, Mungu akakupiga kibati. Pili, iwe ni awwalul wahla, sio umejaribu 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 kusema mmejaribu mpaka mmeshindwa, afadhali nimwachie Mungu. Yani Mungu ndo last option. Angalia ajabu, ilikuwa yatakiwa mwanadamu mwanzo wa jambo aseme wakafa billahi wakila, mimi nimeshamwatia Mungu, naweza kila kitu, lakini nataka nimuone, Nimwatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yeye amejaribu, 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 amejaribu mpaka ameshindwa. Ya Rabb, nimeshindwa sasa. Ha? Sasa ukishindwa ndo unataka kuniona na mimi nguvu zangu. Manake sasa bado wewe nakutest na wewe vipi utatoboa? Ndo lugha. La, yatakiwa mwanzo awwalul wahla, mwanzo wa mgongo. Mwambie bwana, hakuna neno. Najua twaweza kupelekana mbio, lakini mimi nimekuwa hasbunallah wa ni'mal. Wana sisi pale alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu, mwanzo wa jambo hasbun, mwenye kututosheza sisi ni Mwenyezi Mungu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Natija fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su. Khalas. Ukisema wewe jambo lolote mwanzo wa jambo hasbunallah, tena kwa faida yoyote mwenye matatizo yoyote mwenye jambo ambalo kwamba halijafunguka melifuata bado tu, inuka usiku swali raka mbili. Ukimaliza kuswali zile raka mbili, vile vile ulivyokaa sema hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Hata hii hatuhifadhi hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula mara 450. Kesho utakuja nipa habari inshallah. Hii ni yaitwa chap chap. Ha? Chap hapo kwa hapo, manake piga ua hiyo. Swali raka mbili, lakini usijaribu. Fanya vipi? Amini. Kwa hiyo sisi haenda kumjaribu Mungu, ngoja na mimi nikajaribu hiyo. Kwa Mungu usijaribu, kwa Mungu. Angalia zile pesa za Kiamerika zimeandikwaje? In God we trust. Umeona? Kwa Mwenyezi Mungu tutafanya nini? Na pesa iko juu bado ya muamini Mungu. Hizi zetu za Kenya hata Mungu hazimuisi. Ziate zishuke kila siku. Ile pesa ambayo kwamba ni pesa na imeandikwa in God si we try. We maana yake nini? Tuamini, sio twajaribu. Ona na walivyoamini wametoboa. Haishuki baba. Kila wewe ukipanga ishuke, waiona bado tu. Yenda yuo. Sasa na wewe fanya hili kwamba in God we trust. Aminia kwa Mola, usijaribu. Jaribu kwa Izudini, jaribu kwa Said Majidi, jaribu kwa mwingine, lakini kwa Mwenyezi Mungu usijaribu. Kwa Mwenyezi Mungu amini. Yatakiwa uamini. Na wengi katika sisi hatujibiwi zile dua kwa sababu hatuombi kwa kuamini. Angalia Mtume swalla sallam alituambiaje? Ud'u Allaha wa antum muqinuna bilijaba, mukimuomba Mungu muombeni na nyinyi muna hakika. Muna hakika ya kufanya nini? Ya kujibiwa. Lakini sisi tena takuja kwambia ustadhi, ninajaribu sana, ustadhi mmetry sana, ustadhi mmeomba sana, sijajibiwa. Ingawa wewe waona hujajibiwa, lakini lau ungejua namna ulivyojibiwa ungesema bado mimi naendelea. Wallahi hakuna anayemuomba Mwenyezi Mungu ila humjibu. Kwa njia gani? Njia ya kujibiwa ziko aina nyingi na tumezielezea sana. Naam. Kadhalika Surat Al-Ahzab ni katika sura ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utamu wa hii sura ameijalia aya zake nyingi zimemalizika kuelezea jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta kuna takriban aya 20 zote mwisho wake zimemalizika na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Surat Al-Ahzab insha Allah Ta'ala bado tuna time ya kuendelea nayo. Sisi darasa letu isha saa 8 kasorobo kwa wale watakao kwenda kazini, alafu tukafungua nafasi ya kipindi cha uliza ujibiwe lile suala lako. Nidhamu ni ile ile, haitabadilika. Saa 8 kasorobo insha Allah Taala tutakuwa tukikoma darasa kama darasa ya hii tafsiri, lakini baada ya hapo ni ruksa wale wendao kazini, wale hawako kazini tuko na wao hapa mpaka tisia inshallah tumalize kipindi chetu. Kwa hiyo kipindi cha masala tumekiweka kirefu kusudi tusaidiane kwa wale watakaokuwa na swala, na yote twapendeza akiwa na swala Kuna mic iko hapa, uzuri haiko hapa na yeye apate. Maanake nyinyi saa nyingine unauliza mimi masala, mimi nikaonekana haonekani yule mwenye kuuliza, usikia mimi ujibu tu, kisha unaambia ule ustadhi penda kuelezea, na mmeniuliza nyinyi wenyewe. Ni nyinyi ya wasumbuao, hasa masala ya ndoa. Sijui ustadhi ufaa kufanya nini, sijui ustadhi ni nyinyi. Mimi siyamuuliza mtu wala siyauliza shekhe, mmeyasoma mimi mwenyewe. Kisha usingiziwa mimi. Atakaye kuuliza yeye hapa aonekane sura zake au aandike. Na pia tumetoa nafasi kwa walioko kwenye mitandao kupitia YouTube waulize, atume swala lake tutamjibu inshallah. Na usiku saa 4 huwa na kipindi cha uliza ujibiwe, huwa chiko live, lakini hakiko msikitini. Saa 4 chaanza kipindi uliza ujibiwe, hakina masomo yoyote, ni uliza swala utajibiwa. Kuna na namba ya simu mtaiona nimepostiwa katika matangazo yangu inshallah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, kama kuna mwenye swala bismillah. Mpaka watu waanziwe, kianziwa kila mmoja udhihiri. Naam, mzee waje huyo. Suala halifungamani na mada yoyote. Suala ni vile wewe unavyojisikia kuuliza. Udu huko. Mzee keti hapo hapo hapo. Bismillah. Naam.
Kwanza nitakupa summary, alafu ndio niulize swala langu.
Kwanza
Summary kidogo, alafu nikuulize swala.
naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema uswali kama raitimuni, swalu kama raitimuni wali.
Allahumma salli ala sayyidina. Sallu kama raaitumuni usalli.
Naam.
Naam.
Sasa je, sisi hatukumwona Mtume, hatukuona maswahaba?
Naam.
Je, vile tunavyoswali sisi ndivyo Mtume alivyokuwa akiswali? Hapa
Hilo summary ni swala.
nakupa summary tu mimi, kisha nitakuuliza swala, shekhe wangu Azedini, usende mbali.
Bismillah.
Mtume alikuwa hafungi swala mpaka hakikishe safu zote zimenyoka hivi, akizunguka safu namba 1, safu namba 2, safu namba 3, hata kama zimfika 10, kisha ndiye arudi aingie kiblani. Sisi hapa ukishasema, ukishaingia kiblani hujui uko nyuma, safu ziko sawa. Mara nyingi sana sisi hapa safu haijajaa, watu washaunga safu nyingine, na hizo safu mtu ampanua maguu kama goli ya mpira, ukimjongelea hataki. Mtu atoka kwenye udhu, imamu yuko kwenye kurukuu, badala ya kufunga swala yu overlap ili awahe rakaa. Wanipata shekhe wangu Azidini? Jambo jingine ambalo nataka kukuelezea shekhe wangu Azidini katika samari yangu, sisi tukiwa wadogo, mimi nikiwa mdogo, nikiwa nasoma madrasa, baadhi ya misikiti mingi hapa Mombasa barnamaji zilikuwa ni moja, tofauti na hivi leo. Kwa nini kukwambia hivyo? Hivi sasa hapa Shibu, baada ya salati subuhi watu waleta kunuti. Kuna misikiti mingine hawaleti kunuti, kuna misikiti mingine wanswalia Mtume, kuna misikiti mingine hawaleti due. Na zamani sisi kitusoma madrasa hapa Mombasa na vitongoji vyake kwa jumla, ilikuwa barnameji katika msikiti utakoingia ni moja tu, lakini hivi sasa kila mmoja na kila msikiti una barnameji yake. Shekhe wangu Ezedin, nikiendelea shekhe wangu Ezedin,
Nitayasahau hiyo summary.
au siyasahau bado hata nimalizi shekhe wangu Ezedin, manake ukinikata utanipoteza maboya.
Haya, usipotee maboya.
Haya, nikiendelea shekhe wangu Ezedin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri akasema, ummati wangu utagawanyika makundi 73. Katika haya makundi 73, kundi moja peke yake ndio litakalokuwa limfaulu. Naam, maneno ya Mtume hayakuanguka. Hivi sasa Ninavyokuambia Ezedini, sisi Waislamu tumegawanyika zaidi ya makundi 73, lakini yale yanayotambulikana ni makundi mawili. Kuna kundi la Ahlsunna na kuna kundi la Ahlbida. Hili kundi la Ahlbida hivi sasa kwambia Mtume hakusoma maulidi, Mtume hakusuhitimisha, Mtume hakusoma Yasini tatu ile katika nusu Shabani, Mtume hakumsomea Yasini maiti, yani nikikuhadithia yale mambo weza kujaza faili. Kulingamana hili kundi wakwambia hakuna Arafa mbili, Arafa mmoja. Ukifunga siku ya Arafa na ni siku ya watu kusherekea wapata madhambi. Wanifuata shekhe wangu Azidini. Nikiendelea, ngoja ni masijamaliza shekhe wangu Azidini, niko katika hapo hapo, sijamaliza mimi.
Sasa usiendelee, nitasahau ya nyuma. Utarudi tena, utarudi tena, utarudi.
Hawatakumpa mtu mwingine.
Wewe usimpe mtu wewe, lakini nieleze, sitoyashika yote, sina kitwa hicho. Wewe hiyo mikrofoni yate kwako hapo. Aiwa. Masala naozungumzia mzee, sijui nianze mwisho, manake mwanzo mmeshasahau alianzia wapi. Swala, jinsi tunavyoswali, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametaka kwenye swala kwamba tuswali kama anavyo yeye yuwaswali. Swallu kama raitumuni, yani swalini kama ulivyoniona. Hatukukuona wewe. Au tuweza kuuliza swala, tutakuona vipi wewe 1400 mwaka 1400 tutakuona vipi? Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua aliposema swallu kama raaitumuni, alijua kuna njia ambayo kwamba sisi tutaweza kufikia tuswali kama sisi tumemuona yeye. Ni njia gani? Ni kuwa kila aliyokuwa baada yake alikuwa na hamu mswali, Mtume alikiswali vipi ili na mimi mpate kuswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia yatuonesha kwamba maana swallu kama raaitumuni usalli, yani kuweni na hamu mujue mwaswali vipi, mimi niliswali vipi na nyinyi muswali kama mimi nilivyoswali, ili mufungamanishe swala zenu na swala. Muko bado hamuko? Maana ya pili ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia sisi swallu, ai maana yake fungamanisheni swala yenu na swala yangu, na haiwezi swala yenu kufungamanisha na swala yangu ila ziwe swala zenyewe zitakuwa zimefanya nini? Zimefanya nini? Zimefanana. Huwezi kufungamanisha kitu chuma kwa chuma kwa kupitia kamba ya konge, utaweza? Shati uzenge kitu ambacho chafanana na uwezo wa kustahimili nini? Chuma. Ndio uambiwe hii. Muona wewe trela, zile matrela container, si kuna ile 40 feet moja kwa moja, kuna na 20 feet nyingine wanalitaje zikiwa mbili zile semi. Kuna trela ile moja kwa moja, kuna na ile pulling ile ina na mwana, si ndio? Nishati ifanane na ile ya gari, ikiwa haifanani hazitukuani, hazendi. Sasa swala yako itafungamana vipi na swala ya Mtume? Ni maana kwamba isome swala ya Mtume ilikuwa vipi, ili na wewe uswali mpaka ile swala yako ipee iwe ni namna moja. Huwezi kusema angalia viatu vangu vizuri na kumbe huku umevaa buti, huku umevaa yebo yebo, hayatokuwa. Umenifahamu ha? Useme viatu hivi ni vizuri, mwanzo lazima zile pea ziwe zafanya nini? Zimepea, zafanana. Sasa ni maana Mtume ataka swala zetu zifanane na swala yake. Zitafanana vipi? Kwa kuisoma swala yake. Tutaisoma vipi? Kwa kuwa kwa wale walomsoma yeye swala yake. Sasa swala, lakini huyu atuelezea swala itakiwa swaliwe hivi, huyu atuelezea swala itakayo swaliwe hivi, huyu atuelezea swala itakayo kuwa hivi. Tukua kaida hii nitakayokuambia mimi, na sijakwambia kwamba wote hawana maana, mimi ndo mwenye maana. La hasha, mimi nakusahilishia. Tukua kaida hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume, wama yantiqu anil in huwa illa wahyun, hawezi kutuambia, hawezi kufanya kitu Kiakili ya mwanadamu hakikubaliani. Kiakili ya mwanadamu kuna tanafur, kitatusi. Sisi kuna kitu huitwa kitatusi. Kwa mfano mtu atoka kutawadha, mkono wake utakuwa vipi? Wewe hutoki kutawadha, mkono wako kweli? Mtu apenda kusalimiana na mkono wake ukiwa mkavu na mkono uliokuwa maji maji? Ha? Kuna mtu apenda nena, mimi huona raha mkono nisalimiane na watu mkono wao maji maji. Hakuna. Kwa hiyo mtu akikuelezea kitu kusema ni sunna bwana, ukiwa mkono mmoja uwe maji maji, mmoja uwe mkavu, wasalimiane, kwamba hii kiakili haikubaliani. Mtume hawezi kuamrisha kitu kiakili, mtu mwenyewe ufanya nini? Au mtu aje akwambie bwana, Mtume amesema kuweka rasta ni sunna. Yaani hela mwenye akili kweli kweli aweza kuweka madude yale? Wewe ukifikiria mtu akiinuka yao kama wewe umefunga pweza kitwani. Umenifahamu? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume hawezi kutuhimiza jambo au kutusisitiza jambo kitabia halikubaliani nalo. Sasa kuna aina ya kuswali wewe mwenyewe ukiangalia haikubaliki. Kuna namna ya kusimama wewe mwenyewe mtu akijaribu kuwa na wewe katika design hiyo haikubaliki. Nitawapa mfano. Unajua leo huyu mzee amesema hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali husimama akaangalia nini? Swafu. Na mimi niliomba hii kamati ya msikiti hapa hawakunitekelezea. Niliwaomba, nilikuwa nataka kama iko nitengezewe kama stage ya watu watatu, liwe bao saizi hii nioneshe. Niliomba mimi kabla sijafikia Ramadhani, nikaomba sikufanyiwa, lakini inshallah Mungu atatupa uwezo tufanyie wenyewe. Sehemu ndogo tu nioneshe namna ya kusimama kulokuwa sahihi, manake tukiweka chini walioko kule hataona. Nilikuwa nataka liwe juu juu, watu wote walioko msikitini hapa waone. Kwa tatizo liko wapi katika sisi tunaposwali? Wae sisi tumesimama, mimi imamu mmelingamanisha swafu. Kwa nini sisi tumesimama sawa sawa mwanzo wa swala, lakini tukimaliza huyu uko kule, huyu uko kule? Kitu gani cha tufanya tuwe namna hiyo? Ni kweli haiwezekani mimi nikiswali mpaka mimi nikimaliza niwe kwenye movement ile ile. La, yawezekana. Tatizo liko wapi? Hatujasimama alivyokuwa ataka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkinikubalia mimi hivi sasa naweza kuwaonesha inaosababisha watu kuwa katika swafu. Kila akiinuka utaona watu jirekebisha kwamba yawezekana hata tukawa ni ukiwasimamisha vipofu watatu, sawa, vipofu watatu wataanza swala pale pale mpaka wamalize, wako vile vile, hakuna alotangulia, hakuna alofanya nini, akijua ile namna itakiwavyo. Lakini asipojua ile namna itakiwavyo, waeke watu wana mato na waengeze na mingine kwa huko, waveshe ile, kuna ile nini ankuliwa ile VR, sio ankuliwa ile VR, mveshe VR pia, na atatoka kwenye timing, kwa sababu bado hajaja pale palipotakiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani kwamba Mtume alikilinganisha kila rakaa, lakini aliwaweka kwenye raka ya kwanza ikawafanya kwa design ambayo kwamba mpaka raka mwisho bado wako level ile ile. Wae sisi kwenye raka ile ya kwanza tu tukinuka khalas, kila mmoja ametoka time. Utamwona huyu mshika huyu, huyu mwenyewe itanguliza, huyu akairudisha nyuma. Kwa nini? Kwa nini mlikuwa mkimbia? Mko swali. Kipi kilofanya mkatoka? Nimewapa khiari. Inshallah ikiwa mpaka Jumapili bado tutaionesha hivi hivi, lakini likiwa litakuya mpaka Jumapili bao la watu watatu tu saizi, tutaonesha nini sababu inayosababisha watu wakawa katika swala watafautiana. Na hii jamani inaleta athari mbaya.
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi wana masala kulinganisha swafu. Mtume alituambia mutalingamanisha swafu, mulingamanishe au Mwenyezi Mungu atazigungamanisha nyoyo zenu, kisha mutaishi mukitukiana. Watu wa msikiti mmoja hutukiana. Hebu mimi na wewe tutukiane nini? Mimi nanena la ilaha illallah, wewe la ilaha illallah. Kwa nini tutukiane? Mimi nasema Muhammad Rasulullah, wewe unasema Muhammad Rasulullah. Kwa nini tutukiane? Swafu hii swafu tu, kazi ndogo. Kazi ndogo, si ndogo. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Tena akainasibisha, akaipiga na mfano kaannahu bunyanun marsus, jengo lilonyoka. Wewe ukijengewa nyumba na fundi, ukiwa kuna ile kulabu kalibu au kulabu ngule ile huwekwa ile ikapimwa huko, ukuta huko sawa sawa. Kuna watu akiona tu ule ukuta kwamba au uko sawa sawa. Kuna na mtu akiona mashallah, hauna haja hata plasta, umefanya nini? Nyoka. Haya, jingine amelielezea la nini? Waislamu kutofautiana. Wajua hii hadithi sataftariqu ummati, hii hadithi wingi hawaijaielewa maksudiwa. Je, huku kwa kuna mawahabi, sijui kuna masufi, kuna ndio maksudio ya hadithi? La, shati tukubali mmoja si katika ummati Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna riwaya ambayo kwamba yaifafanua hii hadithi vizuri sana. Sataftariqu ummati ila 71 ila 73 milal. Mila kwa maana dini, sio madhehebu. Kuna madhehebu yote, sijui kuna Ibadhi, kuna sijui Shafi, kuna Maliki, kuna Hanafi, kuna Hanbali, kuna Zaidia, kuna Ash'aria, sijui kuna nani, kuna nani. Haya yote ni madhehebu, si dini. Lakini wote dini yao ni nini? Uislamu. Sitaka tufahamu kitu hapa, hapa lazima tufahamu ni kitu kimoja jamani. Sataftariqu ummati ila 73 milal. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema ya millata abikum Ibrahim, yani dini ya babenu Ibrahim. Milla huja kwa maana dini. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, dini. Sasa Mtume swalla sallam asema ummati Muhammad utatofautiana dini tofauti. Kuna dini ya Kiyahudi, kuna dini ya Kibudhi, kuna dini sijui ya Kinaswara, kuna dini sijui ya Majusi, ya kuabudu moto, kuabudu ng'ombe, kwa si ndio? Kuna watu waabudu tupu. Sasa hela tupu iliwaambia lini watu mimi ni Mungu? Ya wallahi, kuna mambo zingine ukiketi wewe utashangaa kiakili. Hela tupu hende kaabudiwa pia, ile tupu ya yeye kama Mungu ina sharia gani? Ile tupu ni ipi? Isimamao au simama ndo tupu ya ya akhi, kuna sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kukusudia kwake hapa akusudia kwamba dini zitatofautiana, dini sio madhehebu. Sisi tunatofautiana kimadhehebu, lakini tukubaliana kwamba dini yetu. We mpate yoyote, mpate Hanafi muulize dini yako, kama Muislamu. Mpate Shia muulize dini yako, atakwambia. Mpate Wahabi dini yako, mpate Sunni dini yako, mpate Ibadhi dini yako. Sasa tumetofautiana dini, tumetofautiana nini? Madhehebu, kwa sababu sote tuko chini ya dairatu la ilaha Muhammadun, kihesabu kila mmoja kwa Mola wake. Itikadi ya ahli sunna wal jamaa, Allahu yafsilu bainahum yawm alqiyama. Mwenye kuhukumu nani? Sisi hatumhukumu mtu, tumwambie nyinyi motoni 100%. Na ukimwona mtu ana tabia ya kuhukumu hukumu watu, wale watu wa motoni, wale nini? Mtume swalla sallam katika hadithi iliyokuwa sahihi alisema, sayati ala nasi zaman, kuna wakati itawajia watu, mtu atakuwa hodari kusoma Qur'ani, hodari tena atawasomea watu mpaka aseme mashallah, fulani yule akisoma Qur'ani, fulani akitafsiri Qur'ani, mpaka ikawa watu wameathirika kwa ile Qur'ani alionayo. Lakini Mtume asema la yujawizu taraqihi, ile Qur'ani haipiti hapa, iko hapa, haipiti hapa, haijafika, sio huko huku, hapa pia haijapita. Yamruqu min ad-dini kama yamruqu sahmu min al-qaws, Yuwashopoka kwenye dini kama kinavyotoka kile chembe katika ule uta ule, mnahitaji ile cha sisi uita uta, upindi ya ha? Upindi ehe, ule. Kwa nini asema atakuwa yeye akimwendea jirani yake akimwambia wewe bari'un min ad-dini anta mushrik, wewe ni mshirikina, wewe uko mbali na dini. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ni upi mkweli katika hao wawili, arami amil marmiyu, yule mwenye kumwambia mwenzake wewe uko nje ya dini. Maana leo kuna watu ikiwa hafikiani na mimi anambia mshiriki leo, waabudu makaburi leo, sijui fanya nini. Akhi, ibada ni kitu cha siri. Kwani sote angalia, wajua kwamba ibada ni kitu cha siri, maana yake nini? Wanafiki walikiswali hawaswali? Wanafiki walikiswali alikuwa hawaswali. Mimi nakwambia wanafiki wa Mtume sio sasa. Maana yake sasa hivi sisi wanafiki, wewe uko chama cha sijui ODM, mimi niko chama sijui cha UDA, ule mnafiki. Hata chama pia mnafiki salala. Kwa chama pia tutiana kwenye unafiki. Mimi nakwambia unafiki wa Mungu na Mtume swalla sallam. Wakati wa Mtume wanafiki walikiswali walikuwa hawaswali? Watu walikiwajua kama hawa waswali? Kama hawa wanafiki? Mwenyezi Mungu akasemaje? Wala yatuna salata wa illa wahum kusala, hawaji msikitini ila wavivu, na wakija yurauna nasa, tabia yao ni kuonesha watu si twaswali. Wewe umwezi kumjua mnafiki, aweza kuwa ndio imamu wako hapa Shibu, lakini mnafiki hatari, kwa sababu ibada ni kitu cha siri moyoni, ajuao nani? Sasa angalia Mtume swalla sallam awaambia, aulizwa sasa ni upi anayemwambia mwenzake wewe mkafiri au ni yule anaambiwa? Akasema bali rami, bali rami, bali rami. Jamanini, wallahi haipatikani hivi sasa mtu mwenye akili yake umuumbie wewe mbona uabudu kaburi, akwambia wewe enda kaburini, akakwambia mimi naenda kuabudu. Hakuna, hakuna. Lakini kuna watu waambia watu waenda makaburini, nyinyi mashirikina, enda kuabudu. Hebu muulize wewe enda kuabudu, atakujibu mimi enda kuabudu. Kila mmoja ajue kwamba sisi qul ya ayyuhal kafiruna la abudu, kila mmoja ajue sura. Kwa nini wewe sasa unaambia mimi huabudu makaburi? Mimi huabudu makaburi. Sasa muona, sataftariqu ummati ni kutofautiana katika dini, si kutofautiana katika madhehebu. Tafadhalini tusitiane ni motoni. Na ni afadhali umtukue asokuwa Muislamu umfanye Muislamu kuliko Muislamu kumfanya si. Jamanini, tahadhari, ishi maisha yako, usimtoe mtu katika dini. Si makosa kumtia asokuwemo katika dini. Si umemwona mtu amepita na salaba? Mtu angete salaba kama mongoti ukanena, lakini ule mashallah waweza kuona ni Muislamu, si makosa. Lakini ni makosa umemuona Muislamu, mimi siamini kama ule ni Muislamu kamwe, ule hana dini. Akhi, kazi yako wewe. Wajua kazi ya kutia kwenye dini ni kazi ya nani? Kutia watu kwenye dini ni kazi ya nani? Mitume. Mitume imetumwa kazi yake kufanya nini? Hamujui kazi ya mitume? Ni hamujui kazi ya mitume? Udu. Mitume kazi yao kazi gani? Mitume kama makampena, lakini wa nani? Ule kampena si wetu kutia watu kwenye chama? Na mitume kazi yao kutia watu kwenye chama cha nani? Allah. Kisha kuna na shetani, kampena si kampena, kazi yake kutia watu wapi? Sasa wewe ukiingiza watu motoni umefanya kazi ya nani? Tukuite kampena wa nani? Basi si afadhali wa kampena mtume? Wewe itilie tu watu peponi. Hata kumwona mtu ndio leta house, inshallah Mungu ajalie uingie peponi. Tupate madhambi gani? Manake inshallah ndio leta house, pengine atatubia. Kwani ndio kule ndio kufa, amkwambia ndio kufa? Kiani wewe? Inshallah Mungu akutie peponi. Saidi Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirra alipita mahala vijana wenyewe hunwa pombe, wakiona wakawateka. Ziona tena wengine watu wanaanza tablighi angalia wale na wamekosa la kufanya.
Mtu hubalighisha neno la Mungu amekosa la kufanya. Haya, akiwa hafanyi hilo amekosa la kufanya, walikuwa watakafanya lipi lilikuwa la sawa? Wale wanafunzi wakawa wakali kuona wale wamemteka Said Abdul Qadir. Said Abdul Qadir walimi na awliya Allah, akamwambia bwana, inua mikono wapize. Aliinua mikono akamwambia, ya Rabbi, kama ulivyowapa furaha hapa duniani na kuomba wape furaha kesho akhera. Wale wanafunzi wakashangaa, mimi niliona tawapiza hawa, ya Rabbi, Mungu ajalie waangamie. Mungu si umewapa furaha hapa duniani na kuomba wape na furaha kesho akhera. Wale wakaenda wamemwona Said Abdul Qadir Jilani ameinua mikono, akanena kuisha letu. Tushafanya nini? Tushapizwa sisi kuisha. Wakaya msikitini ulia nini? Said Abdul Qadir ametuapiza. Akamwambia kuapiza, amewaombea Mungu, Mwenyezi Mungu kama aliwapa furaha hapa, Mungu atajalia mfurahi. Wakasema tubna ila Allah, tumetubia. Unaona? Ana furaha. Na utashangaa wewe, Said Abdul Qadir wakati ni kijana mdogo yuasafirishwa, ni mmoja katika vijana mayatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ummati Muhammad amejalia kwamba top 1 katika dini hii ni yatima. Kusudi ili wewe ukiwa yatima usinene mimi nilikuwa yatima. Mtume wako alikuwa yatima, kuna zaidi yake huko ulimwenguni aliotoboa zaidi ya yeye? Amekuwekea kusudi the top one katika ulimwengu, sio katika ummati huu, katika ulimwengu ni Mtume Muhammad, na alikuwa yatima. Said Abdul Qadir Jilani alikuwa yatima, Imam Shafi alikuwa yatima, Ibn Taymiyyah alikuwa yatima. Yaani wana vijana juoni ya kisawa sawa ilikuwa mayatima. Sasa Said Abdul Qadir mamake wakati yeye kijana yuenda kusoma Baghdadi, mwana uno hichi kijibao akakipasua hapa, akamtilia senti, akamwambia hizi ni senti kwa sababu wajua njiani kuna majangili, yaani kuna ma hijacking wale mashifta, kuna mashifta. Sasa hizi senti mmezitia hapa. Haya, kweli wakifika njiani kwenye msafara wakasimamishwa watu, ete pesa, toa pesa. Kuna mmoja akamshika kijana mdogo, we unazo pesa? Akamwambia nazo. Ila jambazi kuuliza una pesa, utamwambia nazo. Nazo pesa. Akamwambia wanijua mimi nani? Akamwambia nakujua mimi nani? Wewe jambazi. Sasa wajua mimi ukiniambia mimi wajua ukiniambia mimi nazo pesa maana yake nini? Maana yake kwamba utazitukua. Sasa kwa nini unaniambia? Akanambia mamangu aliniambia nisiseme urongo. Akamwambia lakini mamako hako. Akamwambia Mungu wa mamangu huko. Mtoto mdogo kweli mamangu hako, lakini Mungu ule bwana kikamtouch kile kilima. Unajua saa nyingine mtu anaweza kuambia neno likakuafiki likagusa ndipo. Akawaita wale akamwambia msikizeni huyu mtoto mambo ya kadhaka. Wale akamwambia wewe ndapi? Akamwambia mimi ndo Baghdad kusoma. Akamwambia na sisi kuanzia leo tukatupa silaha tuende tukasome na wewe. Ye kijana akasilimisha ma hijacking. Yeo watu huunda zwa ma hijacking. Subhanallah. Subhanallah. Sasa umeona twahitaji watu wanaofahamu, wanaoupeo mkundufu wa kuifahamu dini, wa kuifanya. Wale wenye makosa kuwatarajia Mwenyezi Mungu awatie peponi. Wewe watu swali, watu ufunga nini, wewe utakunuti, haitakunuti. Ba motoni ule. Haso itakunuti motoni, je itarusha roho? Kuna mambo mengine ila taratibuni. Hii dini haitaki, yani haitaki hamasa namna hii. Yataka utaratibu, yataka upole, yataka umakini. Chembecho ule mmoja anasema tutamani kusikia yafaa yafaa, kila usikialo haifai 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 hai. Sasa faalo lipi? Lipi lo lifaalo? Hii dini ni nyepesi. Ma ja'ala Allahu alaykum fi dini min haraj. Mwenyezi Mungu ametuambia dini hajaifanya kuna shida, kuna uzito. Kisha akatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna hadha dina yusrun, hii dini ni nyepesi. Na Mwenyezi Mungu hasa katika sura Al-Ahzab tutasoma kila aya utaona Mwenyezi Mungu asema Rauf Rahim, Rauf Rahim. Kwa nini akusanye baina Rauf Rahim, Rauf Rahim, Rauf Rahim? Tuonesha Mungu milango ya kusamehe mengi kuliko milango ya kuadhibu.
Lakini wewe waja tu, wewe kupanga ni adhabu tu, upanga ni ukali tu, upanga kutia watu motoni. Jamani, hii pepo hatuiazi sisi, hakuna atakaye kuijaza pepo. Wewe umeifanya kama pepo ndogo, pepo haina nafasi. He, wa jannatin ardhuha samawat uiddat, khalas uiddat, imeshaandaliwa. Wewe huwezi kuijaza pepo. Wamuonea mtu, hakuna atakaye kuchukua nafasi yako peponi, hakuna. Wewe omba eka utakazo, Mungu atakupa. Angalia katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsimamisha mja yule mja alioudhiwa. Yani katika at-tarhib wa targhib kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, asema ya Rasulullah, ikiwa mtu amemdhulumu mtu na ameshindwa kumlipa ile dhulma alodhulumu, afanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alete istighfari, afanye sadaka kwa nia ya yani Mwenyezi Mungu amridhishe yule alilomdhulumu. Unajua saa nyingine unaweza kumkosea mtu, huwezi kumwendelea kwa muendelea lile kosa, bwana mimi nilikufanya jambo fulani, haiwezekani. Utaita balaa kubwa zaidi, utaita shida kubwa zaidi. Sasa ulete istighfari, utoe sadaka. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampitisha yule aliyodhulumiwa, fulani mzee bonyeza, wewe utazunguka. Mungu wajua Mwenyezi Mungu akitaka jambo lazima atakupa sababu tu. Wewe utazunguka ulione jumba, ya Rab, jumba hili zuri la nani? Akamwambia jumba hili ni la mtu alokosewa kule duniani makosa ambaye hawezi kumsamehe yule alomkosea. Ya Rabbi, apewe nyumba kama hii lazima atasamehe, hata kama wewe, hata kama mimi, ya Rabbi. Kwa hiyo mtu akikukosea, tukikupa nyumba hii utaikubali? Ya Rabbi, jumba kama hili, samehe tu mimi, kiani jumba kama hili. Akamwambia basi fulani alikukosea siku na khalas, ushanena. Ukisha kunena kwa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo hapa duniani mtu kwambia bwana si umsamehe Ramadhani ni bwana, kuna mtu amekukosea amenituma bwana. Kuna neno, mtu ni binadamu koseana bwana. Basi ukwambia bwana, usikitika sana fulani. Hata siku moja sitaki, simsamehe kabisa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasameheki vipi huyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume swalla sallam, akaone istaghfir lahum 70 marra lan yaghfir Allah. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume akamwambia, lau ungezidisha ningewasamehe. Lau ungezidisha ningefanya nini? Ningewasamehe. Mtume akashangaa, ya Rabb, sikujua. Akamwambia kwa sababu nilikuwa sitaki kuwasamehe, lakini lau ungenizidishia hapo ningewasamehe. Subhanallah. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa mwepesi. Lakini wewe utakuwa hapa duniani yawezekana, lakini kule akhera kusha kusema ya Rabb, wallahi mimi nikipewa nyumba hii hata mtu kama amenifanyia kosa gani nitamsamehe. Mungu akwambia tukua. Ukishatukua mimi, lakini ni fulani bwana, haina neno. Shauri yake, pata nyumba hii mimi ni yate, takapuzi mimi. Fanya hata mara 10. Nini? Ashapata chake. Kwa hiyo ndugu zangu, kila tukiweza kutiana peponi tuingizane. Kila kukiwa na nafasi ya kumwambia mwandani wako mba peponi, mwambie. Kila ukiweza kumpigia fali mwandani wako mpigie. Na tusiwe na tashaumi, kugandizana, ule angi ule, kuna pepo ya kuingia wale, ha yako kidogo. Usiniulize mimi, mimi si yangu, ya Mungu. Inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuingia. Kwa hiyo maana ya hii hadithi, umma utatofautiana katika dini, si katika madhehebu. Tufahamiane vizuri, sawa? Ngoja amalize huyo. Ehe.
Sasa shekhe wangu Ezidini, nikiendelea nikizungumzia kwamba Mtume alitabiri makundi 73, isipokuwa kundi moja tu katika yale makundi 73 Waislamu ndio watayari.
Naam. Naam. Ni Uislamu. Ni Uislamu.
Shaona bwana. Sasa basi, wakati mmoja hapa sisi tulikuwa na almarhum Chief Kadhi Sheikh Abdallah Saleh Farsi. Kwa miaka 15 tulikuwa na Sheikh Abdallah hapa Mombasa.
Naam.
Hakutuambia kuna Arafa mbili, hakusema maulidi ni bidaa. Miaka 15 hapa, Ilikuja ikatokea wakati kundi la Ahl Sunna likaamua kuswali Idi antangaza kesho, wakasema sisi tunaona mwezi kwenye dishi.
Sawa, mimi nitakujibu hapa.
Ngoja mmalize shekhe wangu, utanijibu. Sijamaliza utanipoteza maboya bwana.
Kwa sababu nishakufahamu malengo yako wendako. Wacha niajibu inshallah.
Haya.
Ndugu zangu, dini ni ya Mwenyezi Mungu, na kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna awezao kuifahamu nasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Tumetewa Mtume Muhammad SAW sallam kuweza ajaribu kuweza kutufikisha pale tunapoweza kupafahamu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, leo hakuna kitabu kimefasiriwa tafsiri nyingi kama Qur'ani. Kwa nini kusiwe na tafsiri moja tu basi tukatosheka nayo? Kwa sababu kila mmoja yuwafahamu kwa kadri ya fahamu Mungu alompa yeye kufahamu kile alichokifahamu. Sura ile ile, huyu akuelezea maelezo haya, huyu akuelezea. Kwa nini kusiwe maelezo, harufu, kutanguliza, kuchelewesha? Pengine tutaelezea kiswa kwa namna kiswa kile kile, lakini huyu ametanguliza hapa mwanzo, amemtaja huyu kabla huyu, huyu akamtaja huyu, kusudi kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu na sisi ametuumba tofauti, tuweze hata akili akatupa za kufahamu fahamu tofauti, lakini sote twafahamu, lakini fahamu tofauti. Kuna anayefahamu kwamba hili lafaa, kuna anayefahamu kuwa hili halifai, kuna anayefahamu kuwa hili ni khiari, wawe wataka fanya, hutaki achana nalo. Wajua masala uliyozungumzia wewe, kuna ufahamu wa kufahamu umoja katika dini. Nifahamieni vizuri hapa. Wajua wengi wanaokwenda katika haya masala, kwa nini muona mara hii wallahi kila mtu unamsikia raha tumefunga. Tumefunga. Yani ni alama kwa Waislamu ni kitu. Ni kweli kufunga siku moja ndio tumeshakuwa Waislamu ni kitu kimoja? Mimi nauliza hivi, ni kweli hiao yeo Yemen na Saudia hawana tena vita? Wamefunga siku moja? Hivi leo Bahrain na Qatar na Saudia hawana tena ugomvi? Si wamefunga siku moja? Sasa faida ya kufunga siku moja, na wewe huwezi kuja nchi yangu na mimi siwezi kuja nchi yako, faida yake ni ipi? Ni afadhali wewe anda Jumamosi, mimi niande Alhamisi, si tofauti siku ngapi hizo? Lakini wewe waweza kuja kwangu na mimi naweza kuja. Hebu ni kweli yaingilika akilini, wewe umefunga leo na wewe umefunga leo, lakini mkifika pale mlangoni hata salamu alaikum hamusalimiani. Na wewe umefunga leo na mimi nimefunga kesho, lakini ukionana Khalid salama, habari siku nyingi, mzima. Wapi wamoja katika hawa wawili walosalimiana au ambao hawasalimiani? Ni afadhali watu tufunge tofauti, lakini mimi naheshimu kufunga kwako jana na wewe waheshimu kufunga kwangu, lakini mimi na wewe tumekubaliana sote tufunge leo, lakini mimi siheshimu, sikuheshimu wewe, sikutambui wewe, sitaki wewe uje kwangu, wala mimi sitaki wewe mimi nije kwako, wewe hutaki mimi nije kwako. Je, sisi ni wamoja? Mimi nakulani na wewe wanilani. Faida ya kufunga siku moja iko hiyo. Umoja haupatikani katika kufanya, wapatikana katika kukubaliana kufanya. Sisi tutofautiane hapa. Sisi tunaweza kufanya kitu lakini hatujakubaliana kule katika kufanya. Imeafiki tu mimi na wewe tumefanya pamoja, lakini hatukubaliani. Manake lao ningekuwa mimi nimeuona, wewe hungenikubali, na lao ungekuwa ni wewe umeuona, mimi singekukubali. Lakini uzuri wewe umeuona na mimi. Je, tumeafikia, tumekubaliana au tumeafikiana kwamba mimi nimeuona na wewe umeuona? Manake huu mwezi wa leo, huu mwezi wa jana ulionekana, manake mashallah, na hii ndio watu watakawajue mwezi ukiweko hauna siri. Sio nene mimi mwezi nimeona upande wa kibla, kuna watu hatuona wala mwezi, kuna mwezi wa huku lakini ni muhimu wao mwezi huo umeonekana. Yahi, hakuna ibada kwamba anda Ramadhani mapema ndio ana imani nyingi, achelewao. Yahi, lazima tufahamu hivi vitu.
Fahman daqiqan, fahamu in deep. Anda wewe siku utakao kuanza, maliza siku utakao kumaliza. Ikiwa mimi na wewe hatuheshimiani, hatuna faida, hakuna faida yako. Faida ni mimi na wewe tuwe tuwaweza kukubaliana katika zile ikhtilafu zetu. Mimi na wewe, wajua tatizo haliko katika kutofautiana, tatizo liko katika kutokubali kule tunavyotofautiana. Lakini ikiwa mimi utanikubalia kwamba mimi ni tofauti na wewe na wewe tofauti na mimi, halas hakuna tatizo. Sasa bwana, utakwenda kumpokea fulani yuajalini, tarehe fulani ataingia Nairobi, mimi nitakwenda inshallah. Sawa, mimi pia nitakwenda. Utaenda na nini? Na SGR. Mwingine, mimi nitakwenda na saa robo. Mwingine, mimi nitakwenda na Dreamline. Lengo lipi? Lengo kufika wapi? Lakini tumetofautiana njia za kuendea, lakini tumefika kwenye lengo. Lengo sote kumridhisha Mungu. We anta Jumamosi, mimi hata niande Jumapili, lakini wewe leo kwa nini anta Jumapili ule ni mnaswara? Ehe, yamekujaje tena hayo? Umeona sasa tatizo? Tatizo ni kuwa bado sisi hatujafahamu umoja ni kitu gani na ikhtilafu ni kitu gani. Sisi tuweza kutofautiana, lakini tukiheshimu ile tofauti yetu ni kama tumekubaliana, na tuweza kuwafikiana, lakini hatujaheshimu kule kuwafikiana kwetu. Faida yake ni nini? Mimi nimekupa nchi za Kiarabu leo zimefunga alhamdulillah, lakini suala, hebu kuwa mkweli na moyo wako. Je, kufunga leo Juma Alhamisi nchi za Kiarabu pamoja zimeshakuwa ni kitu kimoja? Ha? Siasa yao ni moja, wakubaliana, waweza kutembeleana, waweza kwenda bila visa. Si afadhali Europa? Europa nzima watembea na kitambulisho. Waweza nchi za Kiarabu zote ukatembea na kitambulisho, lugha moja, lahja moja, dini moja, kabila moja, lakini huwezi. Mfaransa haneni Kijerumani, Mfaransa haneni Kirasia, Mfaransa haneni Kidochi, lakini mtu atatoka utasikia wenda wapi? Mimi nenda zangu Holanzi. Wajua Kiholanzi, ajua Kifaransa tu, lakini maadamu ana kitambulisho cha Europe takwenda tu, ajua mimi sitoteswa, mimi sitosumbuliwa. Sisi hapa tuna East Africa. We toka tu hapa Tanzania uwe huna yellow fever, sio pasipoti, sina yellow fever tena. Hati maona hii ni boda, mimi ukaa hapa na huyu ukaa hapa, mimi naweza kuingia bila kutukua pasipoti, lakini nikitukua pasipoti nitapewa yellow fever. Na cha ajabu huyu askari wa huku huyu ya boda hii na huyu akaya boda hii, mbona we ukia huku huna yellow fever? We migration wa huku ukia huku, mbona we huna yellow fever? Si umekuja boda ya Kenya? Hii boda ya wapi? Kwamba ya Kenya. Na wewe amini askari wa Tanzania siku hizi boda mmoja. We unayo, we mwenyewe unayo yellow fever ulipokuja huku? Kwa nini mimi mpaka nibebe yellow? Yaani ati mimi nimetoka hapa kwenda Tanzania. Ukitoka uzunguni ukia Afrika, wazungu lazima huko hapa, mtu toka huyu Europa lazima wadunge yellow fever, kwa sababu wao husema Afrika kuna nini? Malaria. Sawa? Wajua uzunguni hakuna mbu. Wale usoma tu mosquito, lakini hamuyui wa mosquito ni upi. Mpaka hapa aoneshwe, this is mosquito ma, yeah, this is mosquito. Lakini kule hawezi kamwe. Sasa tina sisi pia hapa yeye kwake Tanzania mbu tele, kwangu Tanzania Kenya mbu tele, pia wataka tutesane mpaka yellow fever. La haula wala quwwata illa. Hatuwezi kukubaliana kwa yellow fever pia. Haiwapati nyinyi jamani? Nyamu ya safiri hii boda mkaangalia mzituko. Hungii kule kama huna ati tena ukiwa kikuona na kitabu kwamba hichi pia si original na kitabu akhi original yani wewe. Kitabu utakwenda nacho ulimwengu wote. La haula wala quwwata. Mimi na yeye tukienda Arabuni tunatakiwa tuwe tuna ile chanjo ya kuna ule maradhi si corona, kuna ule maradhi mengine yale hupatikana kwa nchi zenye kulasima. Liko jingi dengo, sio dengo fever. Maana ile dengo fever hakuna ila kuliwapo sima. Sehemu zinalokula sima ndo kuna maradhi hayo.
Lakini mimi na yeye pia hatuheshimiani. Sasa kule kukubaliana umoja, tahdidi taarif, wajua tatizo kubwa liko katika kuweka ile taarifa. Taarifa kwa sisi ni wamoja, nini maana ya umoja? Hapo ndipo kwenye kishindo. Sasa mwanzo lazima tukubaliane katika kuweka ile taarifa. Taarifa ya umoja maana yake nini? Hatutapata tena tabu, huyu nafunge kesho, Likoni wafunge leo, Msambweni wafunge kesho. Hatuna neno, kwa sababu sisi tushajua maana ya umoja ni mimi kuheshimu maoni yako na wewe kuheshimu, hata tupata vita. Lakini maadamu hatujajua maana moja, wallahi siku zote tutagombana kwa jambo halina ujinga. Wale watu wa Saudia mwate fuate hata Jamaika takiani wewe. Heshimu tu maoni yake. Sawa? Naam, Bashiri. Kuna online haya, bismillah. Ngoja kuna online kisha nawe uulize. Haya basi.
Naam, huyu mmoja uliza, je, ukiswali raka mbili za tarawih za mwanzo kisha ukawata, je, wapata fadhila zake?
Suala ni kuuliza ameswali raka mbili tu za tarawih kisha akaata, atapata fadhila za tarawih? Wajua wanazuoni wametofautiana. Sisi madhehebu ya Imam Shafi'i, Malik, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal haitwi tarawehe ila raka 20. Haitwi tarawehe ila raka 20. Hawakubali kuwa hii ni tarawehe ila raka 20. Lakini wakaja baada yao baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba la, manake hizi tarawehe raka 8 ni za juzi, za juzi tu, si za mbali. Tarawehe raka 8 hazina tarehe ya mbali. Shati tukubaliane namna hiyo. Mimi sikupingi, alhamdulillah, wewe waswali 8, kuna mmoja hata moja haiswali. Ule mmoja aliingia msikitini akapiga Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, qul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul ahad, Allahu akbar, Allah, akapiga sijida mbili kisha akaketi tahiyatu, asalamu alaykum. Asubuhi hiyo, asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum. Huyu jamaa witrini asubuhi. Wewe boss, mbona raka moja we? Mambo gani haya? Kaambia si haba mimi moja, wengine hata nusu hawaswali. Sasa ngao umeswali 8, alhamdulillah, ni haba si haba. Kuna mwingine hata mbili aswali. Lakini la muadham, yani jamhuri, na tukisema jamhuri yani madhhabi ya Imam Abi Hanifa. Wajua kuna watu mahodari kuzungumza kwamba jamhuri wanazuoni, ukimuuliza nani atakwambia Sheikh Abdul Aziz bin Bazi, Ibn Taymiyyah, nani, Ibn Uthaymeen, Fauzani, Albani. Hawa hawaitwi jamhuri. Taarifa ya jamhuri, ona taarifa ya jamhuri, hawa hawamo katika taarifa ya jamhuri. Taarifa ya jamhuri yani ni madhhab ya Abi Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal. Hawa ndio jamhuri weza. Sasa watatu wakikubaliana huambiwa jamhuri ya wanazuoni, wawili huambiwa baadhi ya wanazuoni, mmoja huambiwa kuna kauli. Lakini mtu atakuja kwambia jumhurul ulama, ukimuuliza man jamhurul ulama atakwambia Albani, bin Uthaymeen, bin Bazi. La, hawa si jamhuri ya wanazuoni, kwa sababu hawa ni muasirina. Hawa wote mimi nimewakuta. Mtu akisikia bin Uthaymeen, bin Bazi ataona wewe vijana wa zamani, wanazuoni. Lakini vayuzi, mimi Zudini, hata kina Said Majid, hata kina Khalid, mimi Zudini nimewadirika. Yani hawakufa bali. Sijui mnifahamu hilo nisemayo, lakini kwambia salafu na salih, wanazuoni waliotangulia ni wayuzi. Hata mtu aliyokufayana ametangulia kutangulia, lakini ile kutangulia kuna metangulia siku hizo, metangulia wote wametangulia, alokwenda yeo umetangulia, alokwenda yana metangulia. Lakini sasa katika kutaka kukupoteza wewe usishike kwamba uone kama ukitaiwa kina Imam Malik unaona wa zamani, Abu Hanifa wa zamani, na yeye kutuambia maimamu waliotangulia bin Bazi, bin Taymiyyah ni miaka 500. Umefahamu? Sasa jamhuri ya wanazuoni na Cha ajabu ni kwamba mpaka leo, mbona sisi ajabu tutapigania tufunge na Saudia, lakini tarawehe hatutaki ya Saudia. Maana yake tarawehe Saudia mpaka leo swali raka ngapi? Sasa hii hadithi ya nyinyi ya 8 hawao hawaikubali. Jamani, nisijapinga tarawehe 8, huombea Mwenyezi Mungu, Mungu awatakabalie. Mimi sipingi, maadamu jambo ni ibada, alhamdulillah ilafanyika, au sio? Tatizo ni wewe tu, ikiwa mimi nifanyalo halikuridhishi wewe, hata dua baada ya swala hakuna hiyo. Sasa niete nini? Ete kwaya? Mimi mtu maadamu afanya ni ibada, alhamdulillah, Mungu ambarikie, Mungu amtakabalie. Wewe utanikasirikia mimi nini? Naleta hiyo sisi baada ya swala hapa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah bala. Na mkumbuke kuna watu hawakisoma madrasa hii, wameisikia wapi? Misikitini. Basi wamehifadhi msikitini, kama hawakuisikia misikiti ya sasa hutohifadhi kitu. Misikiti ya sasa ukiingia wewe ndo kimya, haina, hakuna sauti ya Mungu hata moja, ni adhani tu. Na ukipata watu wa kupingana adhani, ile misikiti ile haina sauti tena ya Mungu. Hii ndio wewe mwenyewe wajihisi kwamba uko kwenye nini? Ramadhani. Wewe wajihisi kwamba sasa mwezi wa ibada. Sasa raka 8 hizi ni wanazuoni wa karibuni wamekuwa kuzieka, ila na mimi nina jambo moja nataka nizungumze. Wenye raka 20 hela tusomeni na Qur'ani. Kul wallahi na atainaka paka lini jamanini? Watu wa raka 20 mwazivu. Huu ndio ukweli, shati tuambiane. Tukiambiwa na wengine tutasema utukanana. Ndiyo, mimi nakubaliana mtu asemao kwamba lakini imewekwa na wazee. Jamanini, wazee wetu, mimi Izzuddin si mzee, lakini wako wazee nimewaona walikuwa wanajuzu kabla ya tarawehe, wanajuzu baada ya tarawehe, wanajuzu kabla ya dhuhuri, wanajuzu baada ya darasa ya dhuhuri, wanajuzu baada ya darasa ya alasiri. Juzu ngapi hizo? 5 mmekutajia. Mbali kama ana juzu nyumbani, hizo za msikitini. Huyu ana haki akisoma kul wallahu na inna atainaka. Wewe huna juzu yoyote, na kwenye Qur'ani pia hutaki juzu kwenye swala. Yahi, wajua juzu moja ni makara 20. Kara moja dakika ngapi wewe kara usoma? Huyu juzu nzima dakika 10. Mimi nilikuwa nimempa na hiyo juzu nzima kwa msomaji wa kikawaida dakika 20. Usomaji wa kawaida dakika 20. Usomaji wa kawaida juzu nzima. Sasa wewe ongeza na zile Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamida. Wewe utakuta wewe juzu zile zile saa lile lile umelipoteza tu kwa sijui kwa nini, ambao ukikompea ule aswalio kwa juzu na wewe usoswali kwa juzu hamuna tofauti. Mmetofautiana pengine dakika 10 tu. Kwa nini usisome juzu nzima? Tena kukatafutwa na msomaji, maanake saa nyingine jamanini pia na wenye kusoma ndani tukipambana kama sisi au utafanya watu wasipende kuya kuswali. Kaeka kijana akisoma Qur'ani mwenyewe ukisikia ya salam. Kwa hiyo raka 20, lakini bora zile raka 20 pia ziwe na thawabu za 20 angalau. Kusome juzu. Kuna juzu ya akhi. Naam.
Ingine auliza, je, akiwa amelala mchana wa Ramadhani na akaota wet dreams, je, aendelee na saumu ama?
West Drums.
Wet dreams yani akuota akatokwa na manii.
Oh. Basi nifasirie na wewe, ni wewe babako kusoma skuli kisha unite ya kizungu. Mtu amelala usiku wa Ramadhani akaota hufanya tendo la ndoa na ote mara 100, bora asijioteshe. Maana kuna wengine kunena kama uko usingizini. Lakini ameota mtana wa Ramadhani. Mathalan ameota baada ya swala alfajiri, amelala akaota meoa, akafanya tendo la ndoa, akishtuka ameinuka kwenda zake kazini, akirudi saa 8 katita amekuwa msikitini hapa. Wengine wameketi msikitini kusikiza darasa, akishtuka ameota ameoa, yuko darasani. Haina neno.
Alasiri imesikiza tena darasa, meota haina naofa hali haina neno. Kuota haina neno, lakini usijioteshe, yaani usijifanye umeota. Ota kweli, hata ukavuta mawazo mpaka yakaja usingizi, ukamalizia usingizini, haina neno. Kuota haina neno. Naam.
Mwingine asema, je, kama baba amemkataa mmoja wa watoto wake na akawa hamwangalii kuanzia udogoni, kisha baada ya muda ule mtoto alipokuwa mkubwa baba akasema ni mwanawe, je, yule mtoto afanya vipi?
Suala la kumkataa mtoto, tunataka nielewe, muelewe kitu kimoja hapa. Kwanza, katika sharuti ya kumkataa mtoto ni immediately, wakati ukijua kwamba huyu mtoto sio, sijui mmenifahamu hapa Kiswahili, lakini mtu anene, mimi mwenyewe kitambo alikuwa utafuta sababu ya kufanya nini, ya kukukataa. Mimi kwanza ulipozaliwa wewe ulikuwa kosi, lakini nilikuwa husubiri tu hiyo nafasi. Imekula si mimi, kwako wewe, usiniambie kwako. Sijui umenifahamu. Saa ingine hutokea mume na mke wakawa wana tofauti, lakini bado miskini nio huvumiliana na tutukuane japokuwa ni uzito. Sawa? Imekwenda imekwenda mpaka pengine kijana amefika miaka miwili mitatu, ndo jipu likafanya nini? Jipu likafanya nini? Kapasuka. Sasa hapo sikia harufu ya usaha. Kamwambia, we bwana, sikiliza, mimi wajua nimekustamilia kwanza kwanza ulipomzaa ule kijana, mimi siku nilipomuona kijana mimi mweupe, we mweupe, kijana mweusi, hukubalika hii tanetea hii. Wewe ushawahi kusikia mtu akipanda maharagwe alafu akavuna mchele? Itokea hiyo, leo umepanda mtee, kitokeacho maharagwe utakubali? Sio. Mimi siku zote basi kustamilia. Tena angalia, wewe mmekuata na wewe mtoto na wewe mtoto mbona nyi amfeswa luko na huyo mtoto si wangu. Je, hukubalika? Je, hukubalika? Kwa nini haikubaliki? Kumkataa mtoto ni immediately siku ulipotia wasiwasi. Ukiketi wewe ukasema wate nitamlea hivi hivi, lakini mtoto simkubali, ndio ameshakugandama. Jamani, hizi ni sheria zimewekwa, tusitwende tutakavyoona hawa sisi. Ati leo umemstahimilia ni vile ule mke kuonesha mazuri, siku umekulepua mke ukamwambia mimi nilikuwa kitambo, wallahi kuanzia ujanani mtoto zitendo zake nilomuona maneno, huyu haiwezi kuwa ni mtoto wangu. Mtoto ibilisi kama yeye hakuna, mtoto ifriti kama yeye. Kwisha, akataliki tena. La kwanza tulifahamu kumkataa mtoto ni lazima iwe ni nini? Kumkataa mtoto lazima iwe ni nini? Immediately, pale pale wewe ukitia wasiwasi tayari umkatai. Ukichelewa imefanya nini? Imeruka hiyo. Pili, kumkataa mtoto si kwa barua. Kumkataa mtoto si kwa maelezo ya kuelezea mabradha na mashangazi na mamama. Mama, ayua mama, mimi ndo mamangu, mimi nikifa ule mtoto mimi sijamkubali, si wangu ule mtoto, mimi nimetezewa gemu. Sawa mama, tafadhali simama imara. We mama usisimame imara. We mama usisimame imara. Au amekuja ndugu yangu Ahmad, bwana nataka nikuelezee Said, simama imara bwana, mimi nikifa ujue watoto wangu ni siwajua watoto wangu, lakini ule si wangu. Umefahamu? Ah, sina usiniambie, hatuna mimi najua kuwa si wako. Kama mimi naye ambaye si wangu. Umenifahamu? Mimi nikamwelezea ndugu yangu wote, nikawaelezea, nikamwelezea na baba na mama. Je, mtoto amekanika? Je, amekanika? Mimi nauliza nyinyi, je, hoyo kisharia amekanika? La. Ni ipi njia ya kumkana mtoto? Ni kwenda kwa kadhi. Ukaja msikiti, kadhi atakuleta msikitini, useme uwape viapo vitano kwamba mimi Izudini na apa kwamba mke wangu ameniendea kinyume na yule mtoto si wangu, na ikiwa mimi ni mrongo, laana ya Mwenyezi Mungu ifanye nini? Inishukie. Mayamini matano. Baada ya hapo, wewe na ule mtoto pamba.
Bila ndia hii ni hakanushiki mtoto. Haifai mtoto tukamkosesha mirathi kwamba babake aliwahi kunong'oneza kunambia mimi huyu nina wasiwasi naye. Kuwa na wasiwasi naye maisha yako wewe mwenyewe pia una wasiwasi. Yahi, DNA, sikizeni vizuri, DNA ni kiasi cha kupewa wewe maiti uende ukazikwe, tujue ndiye huyu mzee Bonyeza au siye. Tuko hapa Waislamu, hakuna kumkana mtoto kupitia DNA. Kwa nini? Kwa sababu la ijtihada ma'a nasi, Qur'ani iko, huwezi kuitahidi, huwezi kutumia njia ya mkato maadamu kuna Qur'ani. DNA itatusaidia wakati tunataka kukuzika, tujue ni kweli ni huyu, tusije tukachukua maiti ya Njoroge tukaenda tukaiswalia Shibu na wewe ukaenda kanisani, hapo itatusaidia DNA. Lakini kuthibitisha mtoto DNA haithibitishi, na imethibiti. Kuna watoto hawana asili wala usuli, wakaonekana wana chembe chembe za Kichina. Wewe China mimi ya usuni na mimi na China, kuonesha kwamba vipimo kipimo kisokuwa cha Mungu hakiwi. Waman ahsanu minallahi hukma, hakuna hukumu kama ya Mwenyezi Mungu. DNA yaweza kukurubisha kujua kwamba huyu ndiye maiti yetu au siye maiti yetu, lakini masala mwambie twende kapima DNA uangalie, la, ati DNA imekataa huyu si mwanao. Kukataa si mwanao ni li'an peke yake, na li'an imetajwa ndani ya Qur'an. Kipimo chochote kilotajwa, system yoyote iliyotajwa, nidhamu yoyote iliyotajwa ndani ya Qur'ani, hatufai kwenda kwenye nidhamu nyingine. Waislamu sisi tuna kipimo cha uhakika. Mwate yeye na Mungu wake, si wewe umenena huyu mtoto si wako, wewe na Mungu utakwenda kupambana kesho. Manake kuna watu hufanya hayo kuwaridhisha wake zao. Asipofanya mke kwambie bwana, mkataa yule mtoto, usipomkataa na mimi nitakukataa, na yeye dume bwege lika hewa Allah bibi, utakwenda kupambana na Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Mal'unun, analana mwenye kumuingiza ambaye hamo, na analana mwenye kumtoa ambaye umo. Naam, naam, mpe hiyo speaker. Baada yako masala hapo, ngoja tuende na Faisal kule, kuna na Ahmadi kule, Bashiri huyu hapa hapo hapo imefika. Haya, bismillah.
Izudin, nauliza siku hizi kwenye mitandao hadithi zaandikwa rawahu al-Bukhari wa sahahu Albani, yamaanisha nini sasa?
Hili ni swala la kielimu. Ameuliza siku hizi ukiingia kwenye hadithi utaona rawahu al-Bukhari wa sahahahu al-Albani. Yani Bukhari hahitaji kusahihishiwa hadithi na Albani, mambo mengine kitekesho. Kama wewe leo utukue TV ya Sony kisha useme hata mimi nimeipitisha kwamba hii TV ni nzuri, hoyo Sony akuyua wewe? Au Said Majidi aseme atie stika, atoe tangazo kwamba mimi Said Majidi nimepitisha skani ya gari zao ni nzuri. Haiwezekani ya kutambua wapi wewe? Ndio maana yake. Yaani asli ya kusahihisha hadithi ni Bukhari, huwa yeye ile hadithi imetiliwa nguvu kwamba kusahihishwa na Albani. Sijui mmenifahamu hapa. Asli msahihishaji hadithi ni Imam Bukhari au Imam Muslim. Kisha watakauelewe Bukhari na Albani kumepita karne zaidi ya 8, zaidi ya 9, zaidi ya 10. Wote walioko hapo wanazuoni mijana juoni ya hadithi hawakuja kuijua hii hadithi si sahihi, ila wewe yo umewaangusha wote. Karni 900 au karni 100. Albani ni Nasiruddin Albani naye ndo amechelewa kabisa kufa, afadhali Ibn Baz kufa mbele yake. Nafikiri kuanzia afya haiyafika hata miaka 30 au 20, haiyafika kuanzia kufa kwake. Naam, Bin Baz manake mimi alikufa wakati mimi nasoma Yemen kwenye 80 something, kwenye 98 au 98 90, 98 99 hapo ndo alokufa. Bin Uthaymeen wa karibu tena zaidi. Kisha utakuta kuna vitabu, nikasema haya masala ya kielimu sisi hata hayatufai hapo. Kuna vitabu vya kuonesha kwamba kuna hadithi Albani ameziswahisha na si sahihi, na kuna hadithi amezidhaifisha na ni sahihi. Cha ajabu ni yeye amenena si sahihi na asili ya hizo hadithi ni sahihi, na kuna hadithi amenena ni dhaifu na asili ya hizo hadithi ni sahihi. Kwa hiyo lazima tuwe makini, sio kila hadithi iliyosahihishwa na Albani ni sahihi na kila hadithi iliyodhaifishwa na Albani ni dhaifu. Na pia nataka muelewe, haimaanishi, wajua kusoma raha haimaanishi ukiambiwa hadithi ni dhaifu kwamba ni kweli 100% Mtume hayanena neno lile. Laweza kuwa hadithi watu wakanena ni dhaifu na Mtume kweli amenena. Mimi niliwahi kuelezea hapa ni nini maana tunaposema hadithi ni sahihi. Tunaposema hadithi ni sahihi haimaanishi kwa Mtume alisema hii hadithi ni sahihi. Ni ufuatiliaji wa maelezo ya upokezi wa ile hadithi, tukasema wapokezi wake ni watu ambao kwamba waaminika. Ni kama wewe mtu akukuletea story, unamwambia bwana, story hiyo ililetewa na nani? Izudini. Tena nayo bwana. Huyo akikwambia maji ya bahari ya chumvi nenda kafanya nini? Kaonde. Sasa si kuwa lile story ni urongo, lakini aloleta ile story ni mrongo. Tuko hapa. Yaweza ile story ni kweli miskini, lakini bahati ule mwelezaji akawa siye. Tumefahamu? Na pale hadithi tunaposema ni sahihi, yaweza kuwa ile hadithi si sahihi, lakini mwelezaji ni mtu amezoeleka kwamba yuwasema. Waarabu wanamsemo wasema kad ya'thuru aljawada, farasi henda kaikua. Kawaida farasi uko stable, si sana kumkuta farasi si kama punda, mara udhani na punda limejiangukia tu. Farasi mara nyingi uko, lakini henda naye farasi akajikwaa. Unajua kuikwaa yani kuteguka, hauwezi akateguka, hawezi, lakini ni kawaida kuteguka, na atakuwa si farasi tena. Lakini mkweli hawezi kusema urongo, hawezi, na mrongo hawezi kusema kweli. Haiwezekani mrongo siku yake akasema kweli. Sasa la, mmedanganya siku nyingi, basi angalau leo naona mimi na mimi niseme. Lakini miskini watu wameshamzoea kwamba kila siku fanya nini? Huna na urongo, basi hata lile ukweli. Manake aweza kukwambia tena, jamani, msitukulie mimi ni urongo, wallahi mimi naambia ukweli. Ewe kumbe ndo urongo kweli. Tumefahamu ha? Naam.
Assalamu alaikum.
Haieji tena, mngeongeza huu waya.
Assalamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Swali langu bwana ni baba kutoa idhini kwa mwanaharamu wake, ajua kama huyu
Naam. Ngoja, ngoja. Hela lugha yako ina uzuri.
lugha yangu anikwambie, mimi kama baba na watoto, katika wale watoto mmoja wao najua mimi ni mwanaharamu na amekuja kutaka kuolewa, mimi baba niko tayari kutoa idhini juu yake, yapita?
Ehe. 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 Ha, swala fupi. We Bashiri, mpe ule kisha rudia. Amenena baba kutoa idhini kwa mwanaharamu wake. Sasa uweza hiyo kwa mwanaharamu wako na wewe ukawa baba. Maana mwanaharamu kwamba hana. Sasa.